Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bwana, hivi ni kweli kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hali ya Nuhu Mziwanda? Kuna story mingi sana. Mimi nilikutana na picha moja hivi nikadhani labda ni social media tu wameandika, lakini also nilikutana na video yake akisema kwamba watu wamsupport waende wakawatch na kusikiliza video ya wimbo wake mpya, lakini wasijali kuhusiana na afya yake na kukonda kwake nini.
Eyo, bwana, kwa mashabiki wa Nuhu Mziwanda wanaopenda muziki wangu, very soon naenda kuachia project yangu mpya. So nenda ka subscribe my YouTube channel Official Nuhu, uwe wa kwanza kabisa kusikiliza na kupata ladha ya muziki wangu mpya. So mashabiki wa Nuhu Mziwanda, watu wanaopenda kazi yangu na kitu ambacho nakifanya, huu ni wakati wenu mzuri sana. Kikubwa naomba tu tuka subscribe my YouTube channel. Subscribe means ni unakopoa kwanza kabisa kupata na kuusikiliza wimbo wangu mpya. Usikose hiyo. Yaani hiyo bwana Bakari, hiyo wasikose.
Oh, kama una moyo kweli utaelewa tumemaanisha nini.
So story kama hizo hapo mimi nikapitia pitia. Katika kupita kwangu nikakutana na posti moja ambayo yenyewe inasema hivi: naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yoyote kunizika. Mimi naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako. Ameandika Nuhu Mziwanda katika Insta story. Kwanza kabisa na kuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kufollow Special 4u TV ama S4U popote pale unapoiona. So issue ya Nuhu Mziwanda na video hii hapa ambao unaitazama kwa hivi sasa. Nuhu Mziwanda sasa hapa amevua shirt, t-shirt, maana ni mzee wa ma-t-shirt, anapenda sana kudunga ma-t-shirt. Huyu ni msanii ambaye ameweza kufanya nyimbo nyingi sana, ameweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya music wa kizazi kipya, especially East Africa. Kiukweli ameweza kujulikana kwanza jinsi alivyo, lakini also vimbwanga vyake na Shilole. Lakini wanasema siku zote wakati mtakapokuja kuachana kama kapo ambao mlikuwa kwenye kitu kimoja mnachokifanya, aidha wote mfeli ama mmoja lazima afanikiwe na mwingine afeli. Hamwezi kutoboa wote, ila kufeli mnaweza mkafeli wote, ila kutoboa never, wote wawili. Lazima mmoja tu atakuwa na mafanikio makubwa na mwingine atakuwa ameshuka. Sasa Nuhu Mziwanda na Shilole kama unavyoona kuna utofauti mkubwa sana. Shilole anaonekana sasa ni mkubwa tena shosho, yani bibi yani, lakini Nuhu Mziwanda anaonekana amerudi kuwa katoto, alafu mafanikio zero, yani anaonekana ameshuka kimaisha na kimafanikio. Kukuletea hii story sina maana ya kuweza kuongea anything gossip ama nini, ni kuongea wazi wazi kama unavyojua S4U tunapokutana na kitu chochote ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii, kukusogezea ni letu jukumu kubwa sana, iwe ni politics, iwe ni entertainment, iwe ni comedy, iwe ni movie, anything ambayo tunaona iko inahusiana na jamii ambayo tunayoishi nayo. Maana wanasema msanii ni kioo cha jamii. Sasa kama msanii ni kioo cha jamii, tunapojiangalia ni hapo kwa wasanii. Sawa, wanapofeli tunajifunza nini kutoka kwao? Watu maarufu na watu waliofanikiwa ndipo tunapojifunza kutoka kwao. So wakifeli tujifunze katika njia walizopita. Je, walifeli wapi? Na si tusije tukaangukia katika moto ule ule ama mwiba uliowachoma wao. Sina mengi. J Special, Jack Special hapa. Usisahau na kukumbusha tena subscribe kwenye channel ya Special 4u TV. Asante.